Nakualika tena leo katika siku hii upate kubarikiwa pamoja nami tunapokuwa tukienda kujifunza somo la pekee ambalo litaleta badiliko, litaleta mguso, litaleta baraka katika maisha yako. Binafsi nimeendelea kubarikiwa ninapolitafakari neno la Mungu katika maisha yangu. Somo letu la leo litakuwa na kichwa kinachosema kinga ya bawasiri. Tunapokuwa tukiendelea na somo hili la leo, ninakualika tuanze kwa kuomba. Mungu Baba mpendwa, wewe ambaye unatujali na unatuwazia yaliyo mema, tunaualika uwepo wako ukapate kuambatana pamoja nasi tunapokuwa tukitafakari. Mbariki huyu mtazamaji ambaye anafuatilia somo hili, likawe baraka katika maisha yake na kwa watu wote. Ambatana nasi mpaka mwisho, ndivyo tunaomba kwa jina lako Mungu wetu uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Somo letu ambalo lina kichwa kinachosema kinga ya bawasiri. Ninatamani tuweze kuangalia kisa cha pekee, kisa cha taifa ambalo Mungu alilipendelea, taifa ambalo linafahamika kama wana wa Israeli. Taifa hili ambalo lilikuwa la pekee, Mungu aliliteua ili liweze kuwa baraka kwa watu wengine wengi. Wana wa Israeli, unaposoma maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Kutoka, utabaini ya kwamba takribani miaka 430 walikaa katika hali ya utumwa kule katika nchi ya Misri. Na hatimaye kwa uweza mkuu wa Mungu, Mungu aliwatoa katika nchi ile ya Misri kwa mapigo 10 ambayo aliwapiga wa Misri. Hatimaye hawa Waebrania wana wa Israeli wakatoka Misri kwa ushindi. Unaposoma Biblia yako katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 14, utagundua ya kwamba hatimaye wanafika katika bahari ya Shamu. Na Musa anawaambia, msiogope, kwa sababu mtauona wokovu wa Bwana ambao atawafanyia leo. Hawa wa Misri ambao mnawaona hivi leo hamtawaona tena milele. Na Musa anaendelea anawaambia katika ile aya ya 14 Kutoka 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Hatimaye Mungu akamwelekeza Musa na Musa akafanya maelekezo ya Mungu na hatimaye bahari ikagawanyika. Wana wa Israeli wakapita katika nchi kavu, wakaenda mpaka ng'ambo ya pili ya bahari. Na sura ile ya 15 wanamsifu Mungu. Wimbo wa Musa ukaimbwa. Musa akiwa anaimba pamoja na wana wa Israeli, wanamshangilia Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea. Na neno la Mungu linatuambia wakatoka hapo katika bahari hiyo ya Shamu, wakaenda mpaka jangwa la Shuri, mahali ambapo walikuwa na kiu, walitamani kupata maji lakini hawakuyaona. Na neno la Mungu linatuambia walipofika hapa tena wakamnung'unikia Musa, wakamwambia Musa, tunywe nini? Musa akamlilia Bwana katika ile aya ya 25. Na hapa palikuwa na maji ambayo yalikuwa ni machungu. Hata eneo hilo liliitwa Mara kwa sababu ya yale maji machungu. Mungu akamwonyesha Musa kijiti ambapo Musa alipoenda kukitwaa na kukiweka ndani ya maji, ikabadilisha maji yaliyokuwa machungu yakawa matamu, na watu wakanywa wakafurahia. Katika aya ya 26 ninaona ahadi mojawapo ya pekee sana ambayo Musa anawaambia kwamba utaisikia sauti ya Bwana Mungu wako kuyafanya yote anayokuelekeza. Anasema ukatega masikio yako, ukasikiliza sauti yake, ukazishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowapatia Wamisri. Na unajua, Mungu anasema kupitia Musa, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wana wa Israeli wakafurahia baraka za Mungu na safari yao ikaendelea. Walipotoka katika jangwa la Shuri wakaelekea eneo lingine ambalo linaitwa Elimu, na kutoka Elimu wakaelekea hadi eneo linaloitwa bara la Sini. Hili bara la Sini liko kati ya Elimu na pale ambapo ni jangwa la Sinai. Na hapa napo walipofika bara la Sini, bado wakamnung'unikia Musa, wakamwambia, tule nini Musa? Musa akamwomba Mungu na Mungu akaleta muujiza wa pekee, chakula kutoka mbinguni kikashuka, wakala. Mungu akawapatia na nyama kupitia kware, wakala wakatosheka. Na kutoka hapo safari yao ikaendelea. Unapoenda katika ile sura ya 17 tunaona wakafika tena hapa wakakosa maji, na katika kukosa maji wakanung'unika. Ninamwona Mungu akiwa mwenye rehema, Mungu akiwa mwenye upendo, Mungu aliyejali. Hata katika kulalamika kwao Mungu alisikia na akawapatia mahitaji yao. Na katika sura hii ya 17 tunaona ya kwamba wakakutana na Waamaleki, wakaingia katika vita. Katika ile sura ya 17 ile aya ya 4 tunaona namna ambavyo Mungu aliwapigania watu hawa. Mungu aliwatendea mambo makubwa. Mungu akawafanyia miujiza ya pekee. Walihitaji maji. Katika sura hii ya 17 inatuambia Mungu akawapatia maji kutoka katika mwamba. Walipokutana na Waamaleki, Mungu akawapigania. Na ninaposoma Biblia hapa ndipo ninapoona ilikuwa ni vita yao ya kwanza, lakini ingawa ilikuwa ni vita kali ambayo walipigana mpaka machweo ya jua, Mungu hatimaye akawapatia ushindi kupitia jemedari Yoshua. Musa akiwa anategemezwa kwa kuwa mikono yake ilichoka, Mungu hatimaye akawapatia ushindi. Musa alikuwa akitegemezwa na Huri na Haruni ambao walimshika mikono yake, na Musa akainua fimbo yake juu, ushindi ukapatikana. Na ninapenda neno la Mungu kwa sababu baada ya vita ile kukamilika, ile aya ya 14 kutoka sura ya 17, Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ukaihubiri masikioni mwa Yoshua. Umuhubiri Yoshua jambo gani? Ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Na hapa tunaona Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Yehova Nisi, na akasema Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Miaka mingi baadaye, Israeli ama wana wa Israeli walipohitaji kuwa na mfalme, na Mungu akawapatia mfalme wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Tunaona namna ambavyo Sauli alipewa misheni nyingine pia ya kupambana na hawa wa Amaleki, na ndivyo ambavyo Mungu anatimiza ahadi zake. Na hivyo basi wana wa Israeli wakatoka pale katika bara lile la Sini, wakaelekea mpaka mahali ambapo palikuwa ni jangwa la Sinai. Walipofika hapa katika jangwa la Sinai, Mungu akawafanyia mambo makubwa ya pekee pia, kwa sababu Musa akakwea kwenda katika mlima, na alipokuwa amekwea kwenda katika mlima, Mungu akampatia maneno haya katika sura ile ya 19 ile aya ya 4 na ya 5 na ya 6, anasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta ninyi kwangu mimi.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo anasema mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Neno la Mungu liendelea linasema katika ile aya ya 6, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo Musa mtumishi wa Mungu alipopewa maelekezo akiwa katika mlima, mahali ambapo Mungu alimuita, Musa anaambiwa nenda kawaambie wana wa Israeli maneno haya. Habari njema ni kwamba wakumbuke vile nilivyowatendea Wamisri, namna ambavyo nilivyowaokoa, namna ambavyo niliwabeba ama niliwachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Mungu anamwambia Musa, nenda kawaambie watu hawa. Na hivyo Musa akateremka kutoka katika mlima, akaenda akawaeleza wana wa Israeli. Na unajua katika ile aya 8, watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Na hivyo Musa akarudi tena katika mlima ule, akaendelea kuzungumza na Mungu, na Mungu akamwambia sasa, nenda kawaambie wana wa Israeli wajiandae, wajitakase, kwa maana nitashuka nipate kusema nao, ili ya kwamba wapate kuamini ya kwamba mimi na wewe tumekuwa tukizungumza, wapate kujua ya kwamba nimekuwa nikizungumza na wewe Musa. Musa akashuka akawaandaa watu, watu wakajiandaa kwa siku tatu, na siku ya tatu neno la Mungu linatuambia Mungu akashuka, Mungu akaanza kuzungumza na wana wa Israeli. Katika sura ile ya 20 Mungu akanena maneno haya akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Ninawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha wao nichukiao, nami na warehema elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa kuwa Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akabarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala punda wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Mungu akatoa maelekezo haya, wana wa Israeli wakiendelea kusikiliza, wakiwa pale katika ule mlima Sinai chini, wanatazama katika ule mlima juu, ishara mbalimbali zikionekana. Wana wa Israeli wakasikia maelekezo haya. Unaposoma katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 9 na ile aya ya kwanza, inatuonyesha kwamba wana wa Israeli waliweka kambi zao hapo katika mlima wa Sinai kwa mwaka mzima.
Ndivyo ambavyo Mungu aliendelea kuzungumza nao, aliendelea kuwapatia maelekezo wakiwa chini ya ule mlima Sinai. Na hivyo kupitia amri hizi 10 ambapo ndipo zinapofunuliwa hapa kwa mara nyingine, Mungu akielekeza watu wake, anawapatia maelekezo haya ambayo ni kanuni pekee za msingi ambazo Mungu anasema kama wakizisikia, kama wakizitii, kama wakiishi kulingana na maelekezo haya, anasema ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Anasema ndipo mtakuwa juu kuliko makabila yote ya nchi, ndipo mtakuwa ufalme wa kikuhani. Mungu aliahidi kuwafanya taifa hili kuwa la pekee kuliko mataifa mengine yote ya hapa duniani. Hebu tuangalie kanuni tunazoweza kujifunza kupitia amri hizi 10. Katika ile amri ya kwanza ambapo Mungu anasema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, kanuni ya pekee ambayo tunajifunza ni kwamba Mungu anapaswa kuwa wa kwanza. Mpe Mungu heshima yake katika hali zote, mche yeye. Ninakumbuka fungu lingine katika kitabu cha Mithali 1 fungu lile la 7, anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Katika amri hii ya kwanza, Mungu anatukumbusha ya kwamba tunapaswa kumcha yeye. Mungu anapaswa kuwa wa kwanza. Kufanya Mungu kuwa wa kwanza ni heshima ambayo unapaswa kumpatia. Kama utasikia sauti yake na kumheshimu Mungu hivyo, anasema atakuwa Mungu wako, atakubariki. Mungu hatakuacha, utakuwa kwake tunu, utakuwa ufalme wa kikuhani. Amri ya pili ambayo inakataza kuwa na miungu mingine, kanuni pekee ambayo tunajifunza ni hii: usitengeneze miungu yoyote, usimpatie Mungu mwingine yoyote nafasi isipokuwa huyu Mungu pekee ambaye ana uwezo wa kukomboa. Na ndiyo maana anaanza anasema, ni mimi ni Mungu niliyewatoa katika nchi ya Misri. Mungu anawakumbusha kwamba ni yeye aliwakomboa. Hakuna Mungu mwingine anayeweza kuokoa isipokuwa ni Mungu pekee ambaye ametuumba. Huyo Mungu anatukataza. Mungu hafananishwi na kitu chochote. Huwezi ukamfananisha Mungu na mwili na kitu chochote. Mungu anapaswa kuheshimiwa. Mungu anapaswa kutukuzwa. Tunapaswa tuweze kuepukana na kutengeneza kitu chochote tukakifananisha na Mungu. Amri ya tatu ambayo inasema tuweze kuliheshimu jina la Mungu. Tunajifunza kanuni ya pekee hapa kuonyesha kicho na heshima kwa Mungu, kuheshimu jina lake, kuheshimu tabia yake takatifu. Yeye ndiye pekee anayestahili heshima. Unaposoma katika kitabu cha Matendo 12 ile aya 20 hadi ya 23 unakutana na kifo cha Herode. Herode alipewa heshima, alisifiwa, sifa ambayo ilimstahili Mungu peke yake, na kwa sababu aliitwaa sifa ya Mungu akaifanya kuwa ya kwake, tunaona katika maandiko matakatifu alikufa papo hapo. Malaika wa Bwana alimpiga kwa chango na Herode akafa. Mpe Mungu heshima yake, mpe Mungu, anastahili kicho. Ndivyo Mungu anavyotukumbusha tuliheshimu jina lake. Unapokuwa mahali pa ibada, heshimu mahali hapo, kwa sababu Mungu anakutana na watu wake. Amri ya nne anaposema kuikumbuka siku ya Sabato. Kanuni ya nne tunayojifunza katika amri hii ni kwamba tunapaswa kuiheshimu Sabato. Hii anaita ni siku yake takatifu. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 na ile aya ya 1 hadi ya 3 anasema hii ndiyo siku yake takatifu, siku ambayo aliichagua, siku ambayo alipumzika akastarehe, akaibariki. Hali kadhalika hata katika Marko sura ile ya 2 na ile aya ya 27 anasema akawaambia kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia. Hii siku anaiita ni siku yake takatifu.
Tunapaswa kuiheshimu kwa kupumzika, tunapaswa kuiheshimu kwa kumwabudu yeye peke yake. Katika amri ya tano inayozungumza habari ya kuwaheshimu wazazi wetu, tunakumbushwa ya kwamba tuwe wenye heshima kwa wazazi wetu. Kuna baraka katika kuwaheshimu wazazi wetu, na ukisoma katika amri hizi unagundua ya kwamba katika amri hii ya tano Mungu anasema ya kwamba ili siku zako zipate kuwa nyingi. Kuna uheri na baraka katika maisha yetu ikiwa tutawaheshimu wazazi wetu. Amri ya sita inayozungumza habari ya kutokuua. Kanuni pekee ambayo tunajifunza hapa ni kwamba heshimu uhai. Usiuondoe uhai wa mwanadamu mwenzako kwa namna yoyote. Mungu anatukumbusha kanuni hii, tunapaswa kuheshimu uhai. Heshimu uhai. Uhai ni kitu cha thamani. Uhai si kitu cha kawaida. Mungu amempatia mwanadamu uhai, na hivyo tunapaswa kuheshimu uhai. Amri ya saba inayozungumza habari ya usizini, tunakumbushwa kanuni ya pekee hapa kuwa tunapaswa kuwa waaminifu wale ambao wapo katika ndoa. Mume muheshimu mke wako, mke muheshimu mume wako, heshimu ndoa yako hiyo, kwa sababu Mungu anakataza michepuko, Mungu anakataza tabia za namna hiyo. Kanuni tunayojifunza hapo ni kuheshimu ndoa. Unaposoma katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na ile aya ya 4, anasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi. Kuna watu ambao wamekithiri katika uasherati, wametumbukia katika uasherati, ndoa imekosa kuheshimika, mwanamke amekosa heshima kwa ndoa yake, amekuwa na wanaume wengine tofauti na mume wake. Mwanamume hali kadhalika. Maisha yamekuwa ni maisha ya ajabu yaliyo machukizo, na Mungu anasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Katika ile amri ya 8 ambapo anasema usiibe, tunajifunza kanuni ya pekee ya 8, heshimu vitu vya wengine. Mali ambayo siyo ya kwako, kwa nini uichukue na ujimilikishe? Mungu anatoa maelekezo haya, anatuambia, anatusihi kama tutasikia sauti yake kweli kweli, kama tutayashika maagizo yake haya, na kama tutaheshimu mali ya watu wengine, anasema tutakuwa tunu kwake, tutakuwa taifa lenye kupendeza, ukuhani wa kifalme. Hayo yote ndiyo Mungu anayotuambia kwa wale wenye kusikia. Katika amri ya 9 inayozungumza habari ya usimshuhudie jirani yako uongo, tunajifunza kanuni ya pekee hapa ya kwamba wakati wote tunapaswa kusema ukweli. Jifunze wakati wote kusema ukweli. Heshimu sifa za watu wengine. Usiseme uongo ili wewe ujitakase, ujifanye kuwa mwenye haki, ujifanye kuwa mwema na msafi, alafu mtu mwingine akawa mchafu, ukampakazie kwa maneno ya uongo. Hayo ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo kanuni ya pekee hapo ni kwamba wakati wote sema ukweli, usiseme uongo. Katika kitabu cha Ufunuo 21 na ile aya 27, uongo ni mojawapo ya mambo ambayo ama sifa zitakazopelekea watu wasiarithi makao ya mbinguni, watu wasiingie katika ufalme wa Mungu, watu wasiingie mbinguni. Uongo ni mojawapo ya vizuizi vitakavyopelekea watu wasiingie mbinguni. Lakini katika ile amri ya 10 ambapo Mungu anasema kwamba usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala binti yake, wala mtumwa, wala mjakazi, wala chochote alicho nacho jirani yako. Tunajifunza kanuni ya pekee ya 10, tosheka na ulivyo navyo. Jiheshimu ili kusudi uepukane na tamaa. Kuna watu ambao wanakuwa na tamaa, Hawatosheki na mali walizo nazo, na hivyo wanaingia katika dhambi nyingine za kudhulumu, dhambi hata za kuua, kwa sababu nyumba moja ameona haimtoshi, ameona kiwanja kimoja hakimtoshi, ameona mke aliye naye bado hatoshi, na bado anaenda anatafuta mjakazi ama mtumwa wa jirani yake, na ili hali yupo katika ndoa. Kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kuto kujiheshimu, watu wameshindwa kuwa waaminifu, watu wameshindwa kuwa na hali ya kutosheka na walivyo navyo, kwa sababu wameacha hii amri, kanuni hii ya 10, tosheka na kile ulicho nacho, usitamani zaidi kuliko vile ulivyopewa. Kama una kiwanja kimoja, tosheka na kiwanja hicho, usitamani zaidi ya hapo, usitamani zaidi ya hapo. Na hivyo maagizo haya 10 Mungu anayatoa, na Mungu anasema ya kwamba kama watayasikia basi watakuwa tunu kwake. Hawa watakuwa ni taifa lenye upekee, watakuwa juu kuliko makabila yote ya nchi. Hivi ndivyo Mungu alivyokuwa amewaahidi. Ninakumbuka miaka mingi baadaye, Musa mtumishi wa Mungu alipokuwa akiandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anawakumbusha kanuni hizi 10, anawaambia, na ninatamani tuweze kuangalia mambo machache katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Na hapa tutakutana na maelezo mazuri ambayo yatatupatia mwongozo wa pekee utakaotusaidia. Katika ile aya ya kwanza neno la Mungu linasema, Kumbukumbu la Torati 28, Musa akiwa anawakumbusha maelekezo haya ambayo walipewa katika mlima huu wa Sinai, anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Kama utakumbuka maelekezo haya Mungu anayatamka katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 19, ukisoma aya ya 5 na ya 6. Musa anayarudia tena kwa mara nyingine, na hivyo zinatajwa baraka za pekee hapa. Musa anawaambia kwamba kama mtasikia sauti ya Mungu, mtayatunza maagizo haya yote ambayo Bwana Mungu amewapatia. Anasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, uzao wa tumbo lako utabarikiwa, wanyama wa kufuga watabarikiwa, lakini kapu la unga litabarikiwa. Adui watakuja kwa njia moja, utawatawanya kwa njia saba. Baraka zitakujia, utakuwa taifa takatifu. Anasema mataifa mengine wataona kuwa umeitwa kwa jina la Bwana na watakuogopa. Utakopesha wala hutakopa. Mbingu zitatoa mvua kwa wakati wake, kazi yote ya mikono yako itabarikiwa. Utakuwa kichwa kamwe sio mkia, kama hutaifuata miungu mingine na kuitumikia, na kama hutakuwa kigeugeu, Bwana atakubariki hivyo. Unaposoma katika ile aya ya 2 mpaka ile aya ya 14, maneno haya tunayapata. Mungu anawaambia ya kwamba kama hawatakuwa kigeugeu, kugeuka upande wa kushoto ama kulia, ama kuifuata miungu mingine na kuitumikia, watabarikiwa. Leo hii kwa sababu watu wamekosa kuwa waaminifu, watu wameacha maagizo haya ya Mungu, badala ya baraka hizi kumekuwa na laana. Na unajua, unapoangalia katika aya zinazofuata za kitabu hiki, utagundua ya kwamba katika ile aya ya 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Nimejaribu kuangalia machache hapa, lakini ziko laana nyingi. Mojawapo ya laana ambazo zinatajwa katika ile aya ya 21 anasema Bwana atakuambatanisha na tauni. Ugonjwa wa tauni utakuwa ni matokeo ya laana, kwa sababu watu wameacha kusikia sauti ya Mungu. Lakini fungu lile la 22 anasema atakupiga Bwana, Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Nilikuwa nikiangalia katika ile Biblia ya toleo la Habari Njema, neno la Mungu linasema, naomba nitumie Kiswahili hiki, anasema Mwenyezi Mungu, fungu la 22, atawashambulia kwa kifua kikuu, homa, majipu, joto kali, ukame, dhoruba na ukungu. Mambo hayo yatawaandama mpaka mmeangamia. Hii ndiyo ingekuwa hatima ya wana wa Israeli kama wasingesikia maagizo ya Mungu. Lakini leo ukiangalia hata katika siku zetu hizi, watu wanashambuliwa na majipu. Leo hii kumekuwa na mabadiliko ya hali ya hewa, joto kali. Leo hii kumekuwa na ukame. Leo hii kumekuwa na hali mbalimbali, hali za kuwashwa katika mwili, kifua kikuu, homa. Ni mambo ambayo yanatokana na kukataa sauti ya Mungu. Kwa sababu watu wamekataa kuisikia sauti ya Mungu, wamezivunja kanuni hizi 10, wameacha kufuata maagizo ya Mungu. Haya yamekuwa ni matokeo ya kutisha katika maisha ya mwanadamu siku hizi za leo. Leo hii hakuna mvua. Leo hii kumekuwa na kushindwa mbele za adui. Maadui zetu wamekuwa ndio washindi, na wale watu ambao kwa sababu wamekuwa na kigeugeu, uaminifu wao kwa Mungu umekuwa ni wa kugeuka geuka, hawana msimamo kuambatana na maagizo ya Mungu na katika neno lake. Maisha yao yamekuwa ni maisha ya kushindwa mbele ya adui zao. Lakini jambo lingine ni hili, neno la Mungu linatuambia hata pale ambapo watakuwa wamekufa, nasema maiti zao, fungu la 26, na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na wa kuwafukuza. Nilipokuwa nikisoma fungu hili nikakumbuka ahadi hii katika kile kitabu cha Zaburi ile ya 116 na ile aya ya 15, anasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Ninaomba nikusomee katika Biblia ile ya Habari Njema namna ambavyo inaandika kwa Kiswahili hiki cha pekee. Anasema maneno haya, sikiliza. Anasema kifo cha waaminifu wake Mwenyezi Mungu si jambo dogo mbele yake. Mungu anathamini mauti ya wanaomcha yeye. Ni kweli katika ulimwengu huu tutaishi, tutapitia magumu na changamoto mbalimbali. Kuna wakati ambapo mauti itatupata, lakini kwa wale ambao ni wacha Mungu wake, kwao wao wakifa, neno la Mungu linasema ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Lakini tunaporudi katika lile Kumbukumbu la Torati, utagundua ya kwamba wale ambao watamkataa Mungu, wataacha maagizo yake, watafanya kinyume na mapenzi yake, hata wanapokufa haina thamani yoyote. Fungu la 27 anasema Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Leo ukipita kila mahali katika mitaa mbalimbali utasikia matangazo yanayotangaza tiba ya bawasiri. Unapoangalia katika maandiko matakatifu, haya yote yalikuwa ni matokeo ya kutokuwa waaminifu kwa maagizo ya Mungu. Bawasiri, mauvimbe katika miili, haya yote yasingewapata wana wa Israeli. Leo hii imekuwa ni changamoto.
Leo imekuwa ni tatizo kwa watu wengi kwa sababu wamekataa kuyasikia maagizo ya Mungu. Kumekuwa na bawasiri, kumekuwa na mambo ya ajabu, majipu, mauvimbe ambayo yanawapata watu katika miili yao kwa sababu ya kuwa na mtindo mbaya wa maisha. Nikuambie, kinga pekee ya bawasiri ni kusikia maagizo ya Mungu. Kinga pekee ya bawasiri na majipu na magonjwa mengine na homa na changamoto mbalimbali ambazo leo zimetokana na kukiuka maagizo ya Mungu, tunapaswa turudi na kuisikia sauti ya Mungu. Katika ile aya ya 30 anasema, utaposa mke na mume mwingine atalala naye, utajenga nyumba usiikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Hizi zote ni laana. Hebu tafakari pale ambapo umechumbia binti, pale ambapo unaona ya kwamba huyu atakuwa ndiye mke wangu, ndiye mwenzi wangu muda sio mbali, lakini anatokea mwanaume mwingine analala naye. Haya yote ni matokeo ya laana. Kwa tafasiri nyingine, hao wote ni maadui ambao wanakuja na kupelekea kushindwa. Kama tutasikia sauti ya Mungu, kama tutayafanya maagizo yake yote anayotuagiza, anasema ya kwamba maadui wakija kwa njia moja, tutawatawanya kwa njia saba. Huwezi ukaposa binti alafu mwanamume mwingine akalala naye, kwa sababu kama unasikia sauti ya Mungu, Mungu atakulinda wewe, Mungu atamlinda na huyo mchumba wako. Haya yote ni maagizo, ni ahadi za Mungu, lakini kama tutazikataa, kama tutakaidi sauti yake, anasema ya kwamba laana hizi zitaambatana pamoja na wale ambao wamekataa kuisikia sauti ya Mungu. Fungu la 31, ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake, utanyang'anywa punda wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Yote haya ni laana. Ile aya 38 anasema mbegu nyingi utazichukua nje shambani, lakini utavuna haba, kwa kuwa nzige watazila. Haya yote ni matokeo ya laana. Fungu la 40, utakuwa na mizeituni katika mipaka yako yote, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mzeituni wako utapukutika. Hautapata faida, hautapata mafanikio yoyote. Pale ambapo utawekeza kwa juhudi kubwa, hautaona matokeo yoyote. Hautafurahia kazi ya mikono yako, kwa sababu watu wamekataa kusikia sauti ya Mungu. Wanapanda mbegu nyingi shambani na wanaambulia patupu, kwa sababu watu wamekataa kuisikia sauti ya Mungu. Leo hii mvua imekosekana. Haya yote ni laana ambayo inatokea katika ulimwengu huu kwa sababu watu wamekiuka kanuni hizi 10, wamekataa kusikia maagizo ya Mungu. Aya ile ya 54 inasema maneno haya: mtu mume kati yenu aliye mororo na laini sana, jicho lake litakuwa ovu juu ya nduguye na juu ya mke wa kifuani mwake na juu ya masalio ya wanawe waliosalia naye. Leo sio ajabu kuona ya kwamba mume anaua mke wake. Leo sio ajabu kuona ya kwamba baba anawanyima watoto wake chakula. Leo sio ajabu kuona ya kwamba yule usiyemdhania kumbe ndiye katika uovu. Ni mambo ya kutisha kwa sababu watu wamekataa sauti ya Mungu. Ile aya 58 anasema, kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho Bwana Mungu wako. Anasema katika ile aya ya 60, naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliyokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana nawe. Unaweza ukatafakari maneno haya yote na ukagundua ya kwamba haya yote hayakuwa makusudi ya Mungu, ni matokeo ya laana, kwa sababu watu wamekataa kusikia maagizo ya Mungu. Maagizo haya yote Yalikuwa ni kuwapa ahadi kwamba katika nchi wanayoenda, nchi ya Kanaani, nchi ambayo itakuwa ni yenye furaha, nchi ambayo imejawa kwa maziwa na asali, waende na kuimiliki nchi ile pasipo changamoto hizi. Kama wangalisikia sauti ya Mungu, Mungu angewatendea mambo ya pekee kwa namna hii. Lakini ingawa kama ambavyo tunajua ya kwamba mwanadamu anaweza akapewa mambo mema mbele yake, lakini bado akafanya uchaguzi mbaya. Tunaweza tukaona ya kwamba wanaposoma katika maandiko matakatifu, pamoja na ahadi zote hizi za baraka, bado kuna nyakati ambapo walichagua laana. Unajua, wana wa Israeli walipewa ahadi kwa ajili ya kuishi katika Kanaani ya hapa duniani. Leo hii maagizo haya haya 10, hizi kanuni 10 ambazo tumezitafakari kama zinavyofunuliwa kutoka katika amri zile 10 kwenye kitabu cha Kutoka 20 aya ya kwanza mpaka ya 17. Hapa hizi ni kanuni zinazodumu milele na milele. Ndizo kanuni pekee ambazo Mungu amempatia mwanadamu ili kusudi zimuongoze katika njia zake zote. Hapa ndipo ambapo tunajifunza namna ya kumtii Mungu, namna ya kumheshimu Mungu. Mahusiano yetu na yeye yanapaswa kuwa vipi? Ni katika kanuni hizi ambazo tumejifunza kwenye amri 10, kitabu cha Kutoka 20 aya ya kwanza mpaka ile ya 17. Namna gani ambavyo tutaishi kati ya mtu na mtu, kati ya ndugu na ndugu, kati ya mwanadamu na mwanadamu, mahusiano yetu yanaweza yakawa ya namna gani? Ni kupitia kanuni hizi. Na hivyo kanuni hizi zinadumu tangu enzi na enzi, tangu Mungu alipozitoa kwa ajili ya serikali yake iongozwe kwa kanuni hizi, zinadumu milele na milele. Wakati tuliopo mpendwa, ni wakati wa kumvaa Yesu Kristo pekee. Wakati tulipofikia mpendwa, si wakati wa kuendekeza uasherati na tamaa mbaya, si wakati wa kuendelea kuzikiuka kanuni hizi za maadili ambazo ndizo Mungu anatamani tuziheshimu. Kama wana wa Israeli walipokuwa wamepewa ahadi ya kwamba kama wangezitii wangekuwa na uheri katika Kanaani ile ambayo Mungu alikuwa amewapatia, mahali ambapo palikuwa na maziwa na asali. Sisi leo ikiwa tutatii maagizo haya, Mungu ataturuhusu tuingie katika makao ya mbinguni. Mungu ataturuhusu tuweze kukaa pamoja naye. Ni ahadi na ni mbaraka wa pekee kiasi gani mpendwa! Kama nitaacha unywaji wa pombe, kama nitaachana na ulevi, kama nitaachana na ufisadi, nitaepukana na uasherati na ugomvi, badala matendo hayo ya mwili nitayavua na nitamvaa Kristo ambaye ndiye anayenipatia maelekezo haya ya kwamba ikiwa nitayaheshimu maelekezo anayonipatia, baraka zote hizi zitakuwa pamoja nami. Ninakupendekezea na wewe mpendwa mtazamaji, uweze kuchagua baraka hizi, uweze kuchagua kuyatii maagizo ya Mungu, utafanikiwa katika maisha yako. Umetamani furaha kwa muda mrefu, lakini huioni, yatii maagizo ya Mungu. Umetamani kuwa na mafanikio katika maisha yako, hapa ndipo palipo na siri ya kufanikiwa. Hapa ndipo palipo na kinga za bawasiri. Hapa ndipo palipo na tiba ya homa na majipu na kadhalika, kwa sababu Mungu anawatunza watoto wake. Mungu atawaepusha na haya mabaya. Mungu atawalinda, watakuwa salama salimini, kwa sababu wamekuwa waaminifu wakiyatii maagizo yake. Ninakualika mpendwa, ufanye uchaguzi huu. Chagua kuyatii maagizo haya, yatakuwa heri katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akupatie neema yake, uweze kufanya uchaguzi sahihi, uweze kuamua tangu sasa na siku zote za maisha yako kuyatii maagizo haya, kwa sababu unajiandaa kwa ajili ya Kanaani ya mbinguni. Ikiwa hilo ni tumaini lako na ndiyo tamanio lako, fanya hivyo, nawe utaishi, utakuwa heri, utakuwa mwenye kubarikiwa, na hatimaye siku moja utaruhusiwa na Bwana Mungu kuingia katika makao ya mbinguni. Mungu akubariki unapotafakari maneno haya. Fanya uchaguzi. Hii ndiyo siri ya kufanikiwa. Mungu awe pamoja nawe.
Katika jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba mwema mpendwa na rafiki yetu, umetupatia wasaa wa kutafakari neno lako. Ikiwa tutayatii maagizo haya, umeahidi ya kwamba utatukaribisha siku moja tunapojiandaa kwa ajili ya kuishi pamoja nawe katika Kanaani ile ya mbinguni. Tumepaswa kuyatii maagizo haya. Mwezeshe mpenzi mtazamaji na ambaye amekuwa akifuatilia mahubiri na masomo haya mbalimbali, akaweze kuwa na nguvu zako kuyatii maagizo haya, ili aweze kuwa mwenye kubarikiwa na mwenye kufanikiwa kweli kweli. Nimeomba katika jina la Yesu, amina. Barikiwa, tukutane wakati mwingine tena.